Mimi nimekuwa na baba kwa miaka mingi kuanzia 2005, na wakati wa 2007 ndio Waluhya walikaribia uongozi. 2007, tangu tuanze multi-party, sometimes tuko katikati, hatuko kwa serikali. Na saa hii nimeona pia hiyo mwenendo imeanza. Ati wengine wanasema ati ni Waluhya kuliko sisi, kwa sababu sisi tunaunga Raila Amolo Odinga mkono, wanasema sisi si Waluhya. Na ukiangalia hakuna mahali wanaenda, na hii ndio ukweli wa mambo, kwa sababu kwa siasa hakuna third force, hakuna. Kwa siasa there are only two forces. Ni kwa siasa huwezi kusema ati nimekuwa namba 2 nimefanya vizuri. Hata kama umepoteza na kura moja, umeanguka ku. So hiyo mchezo imeanza tena. Wataanza kutembea humuhumu wakisema sisi Waluhya tuje pamoja, sisi Waluhya, na hawa wameketi hapa si Waluhya, na viongozi hawa ambao wamekuja hapa. Na hiyo ndio shida ya Waluhya. Kuwa kwa ballot paper si kitu. Kuwa kwa ballot, mtaenda kuwa kwa ballot. Sasa kuwa kwa ballot na kupita ni vitu tofauti. Ni vitu ngapi? Tofauti. Ati nitakuwa kwa ballot, ati mpaka niende kwa ballot. Na hujui wale wanakusukuma wanatafuta tu viti yao. Wewe utaanguka kura na hao watapita kura, watakuangalia kama sinema. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Shida yetu hapa watu wa Western, kitu ya kwanza ni mambo ya miwa. Mheshimiwa Raila, kitu yetu hapa, ekonomi yetu imesorota kwa sababu ya Mumias Sugar. Tulipata investor, siasa ikaingia kwa sababu ya binafsi. Watu wetu wanapata taabu, hawana kazi na hii COVID-19. Nao wanakula kwa watu wengine. So wewe ukienda huko mbele ujui that is the only major problem. Ukianza na hiyo, the sugar sector kwa jumla, the whole sugar sector ina shida. Wacha mama aongee. Ana furaha. Mama ana furaha. Wacha uhuru yake. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila, ujue mimi tangu tuwe na wewe nitaendelea kusimama na wewe, na pia wewe uendelee kusimama na mimi. Tusimame, tutaenda pamoja, tutasaidiana mambo mengi. Kwa hayo machache, nataka sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe baba.